Hii ni Ayo TV kutoka katika bandari ya Dar es Salaam ambapo leo Juni 5 mwaka 2018 Waziri wa Kazi na Usafirishaji wa Uganda Engineer Monica Azuba Ntege ametembelea bandari hii na kujionea mambo mbalimbali, na moja ya sababu ambayo amefanya kufika katika bandari hii ni kwa ajili ya kutaka kuongeza mizigo au shehena kubwa zaidi kutoka Dar es Salaam kwenda Uganda. Lakini pia amesema bandari hii kwa Uganda ni muhimu sana, kwani usafirishaji wa maji kwao ndio njia rahisi na wa bei nafuu.
I have noted as we were coming with the PS that you are dredging the port for expansion. And I want to congratulate you for all the steps that you are taking in expanding this port to increase the capacity of cargo, the capacity of the port, so that we can get in more cargo. You very well know how important this port is to Uganda. And we are working hard together with the government, your government, to see that we increase the cargo passing through Dar es Salaam. Most of the cargo now, if not all, is going through the Northern Corridor. And for us as Uganda, we want to get our cargo also to pass through this port for very many reasons, but the two major ones being, we believe that if we can have this cargo coming through, some cargo coming through Tanzania port, we will reduce the cost of our goods.
Amesema wanapenda kuja Dar es Salaam kwa sababu mbili kuu. Kwanza, itakuwa ni njia ya pili kwa Uganda, na pili, usafiri wa kutumia reli na maji ni nafuu, kwa hiyo wanatarajia bei itapungua. Pia anashukuru sana kwa hatua ambazo zimechukuliwa za ushirikiano kati ya usafiri kati ya Tanzania na Uganda ambazo tunashirikiana kwa pamoja. Vile vile amesema kwamba anaipongeza juhudi za Tanzania kufanya hii njia ifunguke, kwani ile kampuni yao waliingia nayo ubia inayoitwa RVR badala ya kuwanyanyua iliwadidimiza, lakini sasa hivi anasema nchi ya Uganda imefanya yote ambayo walioahidi, wamekwisha tengeneza njia kati ya Kampala na Port Bell, hivyo mizigo inaweza kutoka Dar es Salaam moja kwa moja hadi Kampala. Anashukuru uhusiano kati ya TRC, Tanzania Railway Corporation, na URC, Uganda Railway Corporation, katika kuharakisha kufanya kazi hiyo, na anashukuru sana kwani anasema ingetumia njia ya kawaida ingechukua muda mrefu sana. Anasema vile vile kwamba haoni kwa nini tusifanikiwe kuongeza shehena za kwenda Uganda kupitia bandari hii, kwani yote sasa yamekamilika. Vile vile ametuambia kwamba alihudhuria mkutano wa Gabon ambapo wamekubaliana kufungua ushoroba huu kwa barabara, ambao barabara itatoka kule Lagos itapita mpaka Kisangani na itakapofika Burundi tayari ushoroba utakuwa umefunguka kwa shehena kuweza vile vile kupitia hapa kwetu. Ametuambia kwamba tayari wamejiandaa kuanza kusafirisha shehena kutoka Uganda kuja Dar es Salaam. Wamekwisha yaandaa makampuni mengi ambayo yanatarajia kupitisha mzigo huku. Kwa hiyo ametoa rai kwamba tushirikiane wote kutangaza hii njia, kwamba tusiwaachie wao peke yao, bali na sisi tuitangaze hii njia ili wote waweze kuitumia. Anashukuru kwamba anamaliza kipindi chake cha kuwa mwenyekiti na anataka atakapokabidhi mwenyekiti wake katika nchi inayofuata aweze kukabidhi miradi yote anayoifahamu. Kwa hiyo atapita akikagua miradi yote katika ushoroba huu ili aweze kukabidhi kadri inavyotakiwa. Kwa hiyo aliyosema anawashukuru na anasema anashukuru sana kwa kuja hapa. Asanteni sana.